Sasa tunaomba uondoke, ondoka hapa, katuletee kafara. Tena tunakupa dakika 3 tu Frenki. Mashetani mashetani, nina mashetani, ai, nina mashetani, mashetani mashetani yamenipanda. Namtaka Simba Dume, namfuata huko huko.
Allah! Allah!
Na mimi nataka niende huko huko nikamnyandue Kibinu Bikachala. Nina hamu naye. Naombeni niende na mimi nikamnyandue Kibinu Bikachala. Nina hamu naye.
We bibi, wewe bibi Mlole, bibi Mlole wewe, tuliza kihalege mdundo. Unalijua bifu la Athumani Makofi na Simba Dume? Na kuuliza, unalijua vizuri bifu la Athumani Makofi na Simba Dume? Ni bifu la mabwanyenye, waache wenyewe wamalizane, usije ukaenda kujitafutia matatizo huko.
Mimi simfuati Simba Dume, namfuata Bikachala. Namtaka Bikachala. Simba Dume namwachia Athumani Makofi. Hiki kibibi mtelezo kibishi hakitaki kusikia. Kinaambiwa kwamba huko kuna bifu la wakubwa, tuliza kipembe mnato usiende, lakini hakitaki kutusikiliza. Acha kiende kikaliwe kiboga. Mimi mwenyewe hapa tayari nshanja kupata washiwashi. Hili bifu ni kubwa. Ndugu yetu Athumani Makofi anaweza akaingia kwenye matatizo. Kitundu Bulaki Amerika, kipalangoto ndevu mbili. Nilikuwa na kuomba ungeenda huko kwenye kilinge cha mzee Bungubungu ili ukahakikishe usalama wa ndugu yetu Athumani Makofi.
We maandazi nini? Japo kichwa changu kimebinuka kama bunduki ya mkoloni, lakini nina kumbukumbu vizuri. Nakumbuka nishawahi kupigwa kimbola mtetemo hapa na bwana yule Simba Dume. Unajua sikumbuki? Unataka nikapate matatizo? Nenda wewe Shemtoi.
Shemtoi mme wangu, usiende, usijaribu kwenda. Huyo Simba Dume ni Simba Dume kama lilivyo jina lake. Nyie watoto mafuta kweli kweli. Kwa hiyo mnaona mme wangu Athumani Makofi ndo anastahili kukamuliwa nyunga, ndo anastahili kumalizwa na Simba Dume. Wote hamtaki kwenda kumsaidia. Mimi naenda mwenyewe. We bibi, hebu tulia, tuliza kihelehele mchecheto. Tumekukaribisha jana tu hapa kwenye hekalu, tayari unaanza kujimilikisha mume. Eti mume wangu mimi nataka nikamuokoe, mnataka amalizwe, amalizwe ya nyoko. Yule ni mwanaume ambaye tunamtegemea wote hapa hekaluni, sio mume wako. Tumekufungisha ndoa lini? Kanafata umalaya tu huko, hamna kwenda. Kitundu, nenda wewe baba. We binti mdogo mdogo wewe, unataka nipandishe jini mahaba? Na kuuliza, unataka nipandishe jini mahaba? Naomba uniache kama nilivyo. Mimi nimezama mzima mzima kwenye moyo wa Athumani Makofi. Unavyoniambia eti mpenzi wako ya nyoko, unaniumiza. Kitu ambacho kimenifanya mimi niache uchawi na kuungana na nyie hapa hekaluni ni Athumani Makofi peke yake, na sio nyie vimbulunge wengine hapa. Ndio maana nikasema niko tayari kwenda kumsaidia kivyovyote vile. Mimi nishakwambia tulia, jitulize kwanza. Ushatuambia kwamba una jini mahaba, tunajua kabisa unachokifuata huko sio kwenda kumsaidia Athumani Makofi, ni umalaya mtupu. Kwanza nyie na Athumani Makofi mmependeana kwenye msitu wa Mizagamuo. Hakuna kitu ambacho kinafanya sisi tukuruhusu uende ukamsaidia Athumani Makofi. Huna ubabe wowote wewe bibi, kaa kwa kutulia. Ui, unanipandisha hasira.
Hizo si hasira, ni kipembe mnyegezo. Kitundu, nenda wewe baba ukamsaidia Athumani Makofi. Siendi, msinishobokee. Halafu nyie naona tayari mnaniona mimi boga mdundo kipalangoto ndevu mbili, mnataka nijitoe mhanga. Mimi nakikumbuka vizuri kimbola mtetemo, mnataka niende nikakamuliwe nyunga. Shemtoi, usinishobokee, na nyie mademu msinishobokee. Mikazo zilo, kazeni.
Kitundu, tunakutegemea wewe mnyangindo wetu jamani, usituangushe. Nenda kamsaidie ndugu yetu Athumani Makofi. Jamani, tumpe morari Kitundu, tumwimbie wimbo wa kumpa morari. Kitundu huyo, huyo Kitundu.
Mnyangindo.
Kitundu huyo, huyo Kitundu.
Mnyangindo.
Kitundu.
Mnyangindo.
Nyie
Mafuta kweli, mtaimba hadi sauti zikatike hizo. Naijua hiyo, sikanyagi kilingeni.
Allah! Allah!
Mpenzi wangu, naomba unisamehe, nimechelewa kuja kukusaidia. Halikuwa dhumuni langu, si unajua vile ninavyokupenda.
Ila sema tu nilikuwa naweka mipango ya kuja kukusaidia, ila Mungu si Athumani. Umepata msaada wa haraka, umerudi ukiwa salama. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Usijali Faza Benard, kipenzi chako nimerudi salama.
Kitu ambacho kinanipa furaha zaidi ni kwamba hawajakupelekea moto. Ah, Frenki bosi wangu, vipi kulikoni tena? Mbona kipara ngwengwengwe kama chungu cha kuchemshia dawa? Umepatwa na nini? Sina muda wa simulizi hapa. Nimepewa dakika 3 tu za kuja kuchukua kafara. Nilitaka nije nikuchukue wewe Faza Benard, lakini kwa sababu naiona mbunyeto huyo sijui ni demu wako, itabidi nimchukue yeye nimpeleke kwenye kilinge cha mzee Bungubungu akatolewe kafara. Unasemaje Frenki?
Ui, ananipeleka wapi huyu?
Utanisamehe Faza Benard, lazima nifanye hivi ili kuzingatia maokoto. Frenki, namtaka demu wangu, unyangi ndo huo.
Bungubungu sijapenda, sijapenda kabisa, kwa sababu tupo wengi hapa kilingeni, lakini matusi na vicheko vya dharau unavielekeza kwangu tu. Ina maana mimi nimependa kuwa na kipara? Sijapenda kuwa na kipara mimi, maanyuzi wewe.
Ah, wapi? Bibi Kachala bwana, upara bila pesa na maarifa ni sawasawa na kovu. Wewe huna upara, una kovu. Bibi Kachala ana kovu kichwani. Upara kama Shaolin Soka. Bungubungu, nakupa onyo la mwisho. Hili ni onyo la mwisho kwako. Mchezo wa kuchekacheka na kutukana wenzio hapa kilingeni mwisho sasa hivi. Ukiendelea kufanya huo mchezo na kuahidi kitu kimoja, lazima nikulambishe dole. Kunilambisha dole kwio? Eti anataka kunilambisha dole. Mimi siachi kusema, lazima niendelee kusema na hakuna mtu atakayezuia kicheko changu. Nimefurahi sana leo kwa sababu naisikia harufu ya mtu kukamuliwa nyunga. Acha niwapishe kivumbi leo. Harufu ya mtu kukamuliwa nyunga, anamaanisha nini yule bwana? Ha, Athumani, umekuja tena hapa kilingeni? Umesahau kwamba nilikugeuza mbuzi wewe?
Simba dume huyo, huyo Simba dume, Mwajuma mtelezo, Simba dume huyo, huyo Simba dume, Mwajuma mtelezo, kula chuma hiyo.
Allah! Allah!
Ui, Athumani manyuzi, tutapona kweli hapa? Mbona kaja na staili mpya? Si staili mpya tu, bali haya ni mashetani, na mashetani yangu yataka kulipiza kisasi. Haiwezekani babu maandazi kiasi hiki kunigeuza miembuzi. Yaani leo ni hapa tu. Simba dume huyo, huyo Simba dume, Mwajuma mtelezo, kula chuma hiyo. Simba dume, kama hali mbaya, kimbia babu yangu, kimbia unusuru maisha yako.
Nitakuwa maandazi gani aina ya Kijerumani kumkimbia huyu bwana mdogo? Huyu mimi simkimbii. Na hapa leo amevamia msitu wa vibwengo. Makofi yote aliyopiga ni kama alikuwa ananikuna kwenye ndevu tu, hakuna hata kofi moja liliyoingia. Sasa leo nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni katili. Amejisahaulisha kwamba mimi nilimgeuza mbuzi na nikamuuza kwa mizimu, na sijui kwa nini amerudi tena duniani. Kula chuma hiyo. Wewe bwana mdogo, wewe kinda mkalia dole, hivi unadhani ungeweza kupambana na mimi? Huna uwezo wa kupambana na mimi hata siku moja. Wewe ni maandazi tu kama maandazi wengine. Mimi ndo Simba dume, katili mnyang'indo toka enzi na enzi, na leo bado nawakalisha. Nakwambiaje, leo lazima nikulambishe dole.
Na kuamini sana Simba dume, mlambishe, mlambishe dole mjalana huyo, anatuzoea sana manyuzi. Halala la nasumaka, mbona nahisi kama mashetani yameondoka kichwani?
Mashetani yameondoka kichwani, eh? Nimekwambia leo na kulambisha dole, hapa hutoki. Umekutana na bendera chuma, Mlingoti chuma, Simba dume, katili wa enzi na enzi, kula chuma hiyo. Kanga lubeta na omali, masheta ya mchongo yale. Wacha niondoke, utantoa meno weye.
Siamini kama umemuweza. Yaani kamoyo kangu hapa kalikuwa kanakwenda mbio. Nikasema leo mkuu wetu Simba Dume lazima akamuliwe nyunga. Kumbe Athumani Makofi ni maandazi kiasi hiki, mlenda laini kiasi cha kukalia dole. Simba Dume, nilikuwa naomba kama inawezekana umfate huko huko alikoelekea ili ukammalize, kammalize kabisa, tumalize kazi.
La na sumaka, huu ni mtego, na mtego huu najua tu Simba Dume lazima ajiingize. Mimi si maandazi kupigwa na Simba Dume. Simba Dume haniwezi, nimemwekea mtego na najua lazima atakuja tu huku. Sasa akija huku ndo tutajua kati ya mimi na yeye ni nani atalamba dole. Swadakta Bikachala, ulichoongea ni sahihi kabisa. Athumani Makofi ni maandazi Fatuma tu yule kwangu, hana uwezo wowote wa kupambana na mimi. Sasa ni kipi cha kusubiri? Acha niende nikamalize mchezo, ngoja nikamalize.
Katika siku ambazo Simba Dume amenifurahisha ni leo. Natamani nimpe papa kwa moto ule aliompelekea Athumani Makofi, lazima aende akammalize. Lakini Athumani haeleweki, unaweza ukawa ni mtego huu. Tusiweke 100%. Angepatikana mtu wa kwenda kumwangalia mzee wetu Simba Dume kama kweli atarudi salama hapa. Acha uchoko wewe Karaba, mimi nampa 100%. Simba Dume lazima arudi na ushindi hapa.
Msitoe macho, nimeleta kafara ambayo mlikuwa mnaitaka.
Kumbe mmenileta huku mnitoe kafara. Hota tena ne uwi. We binti, tuliza kiharage mdandaruko, manyuzi wewe. Unatia kelele, unajua hapa ni wapi? Au unadhani huko kwa bibi yako? Safi sana Frenki, umeleta kafara kwa wakati. Na hii kafara inatakiwa itolewe sasa hivi hapa, kwa sababu mkuu wetu Simba Dume ameenda kukabiliana na Athumani Makofi. Hivyo tukiitoa kwa haraka atapata nguvu za kutosha huko alipo. Acha tuimbe wimbo wa kuita mizimu. Mizimu, oh mizimu, mizimu neitogole.
Mizimu neitogole,
Mizimu, oh mizimu, mizimu neitogole.
mizimu neitogole,
Mizimu, oh mizimu, mizimu neitogole.
mizimu neitogole. Mmeniita, kuna shida gani hapa? Tumekuletea kafara mzimu, ule nyama.
Tumekuletea kafara mzimu, ule nyama.
Sitaki, naijua hiyo. Mimi nimeambiwa na mabwanyenye kutoka kwenye hekalu la makofi nile nyanya chungu na ugali wa muogo.
Manyuzi, huyu mzimu mafuta kweli kweli. Sasa sisi hii kafara tutaenda kuitolea wapi?
Mafuta ya nyoko kaitolee kwa bibi yako mzaa baba yako.
Ha, huyu mzimu au Mwajuma Nyadundo? Mzimu gani anachamba kiasi hiki? Hana lolote huyu, ni muoga, anamuogopa Athumani Makofi. Sasa kwa taarifa yako, mtu ambaye unamuogopa ameenda kukamuliwa nyunga na Simba Dume.
Oho. Nimerudi. Nilikuwa mbali kidogo, lakini sauti ya Bikachala kiparangoto kiparamnato wa Kilinge nilikuwa naisikia. Nilikuwa nakusikia vizuri. Unakidanganya Kilinge eti kwamba Simba Dume ameenda kumkamua nyunga Athumani Makofi. Ushawahi kuona wapi wewe? Ulishawahi kuona wapi sisimizi akamshinda tembo? Unanichekesha kweli kweli. Haiwezekani. Ni haliwezekani hilo swala. Sasa kama mnabisha, subirini muone kitakachomtokea Simba Dume.
Lana sumaka kanga lubeta na omali. Nilijua tu babu kiherehele mwenye lemba kichwani kama utumbo wa jongoo, nilijua utajiingiza kwenye msitu wa vibwengo, na huu ni mtego, umejiingiza kwenye mtego. Sasa hapa ndo itajulikana mie na weye ni nani atalamba dole.
Usinitishe bwana mdogo, usinitishe Athumani Makofi. Wewe ni bwabwa tu kama mabwabwa wengine. Usinione nimekuja hapa nale nale. Mimi nimejipanga, nimekula kidaka. Na tena wewe ni mtoto mdogo tu kwangu.
Fatuma, Fatuma, wewe ni Fatuma tu Athumani. Huwezi kunitisha bwana mdogo kiasi hicho. Unaliona hili jicho? Nakuuliza, unaliona hili jicho? Nimekula kidaka, kula chuma hiyo.
Kanga Rubeta na Omali, nina matukio mengi sana ya kinyang'indo nataka kukufanyia. Kabla sijakufanyia hayo matukio ya kinyang'indo, ngoja nikupige chuma moja inaitwa kibinu mnato. Kula chuma hiyo.
Oh, kofi gani ili umenipiga bwana mdogo? Mbona sielewi? Kunyangisi, umenifanya nini bwana mdogo? Mbona naona kichwa changu chepesi, utadhani kwamba karatasi za kuchambia?
La nasumaka, sijawahi kumwacha mtu salama. Shika kichwani, nimekwambia leo lazima nkulambishe dole.
Ah, kumbe ndio ulichonifanyia. Manyuzi, umenivua lemba kichwani, umeniacha kipalawazi. Kumbe una nia ya kunidhalilisha we bwana we.
Tulia wewe Mwajuma Mtelezo, nimekwambia nina matukio kibao ya kukudhalilisha. Hilo ndo kwanza tumeanza. Nimeanza na kipara, bado kuna matukio mengine yanakuhusu. Haiwezekani mimi Mnyang'indo Athumani Makofi nigeuzwe mbuzi na wewe Simba Dume Mwajuma Mtelezo mbele ya mademu. Sasa subiri nikuonyeshe kitu. Kula chuma hiyo.
Kaka dogo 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 dogo.
Dogo ya nyoko, kabla hiyo haijapoa. Kula hiyo nyingine singeli mtambo.
Hiyo imeniziba masikio. Nina familia mimi.
Kula nina kakimbia. Hapo ndo kwanza tunalicheza sagalumba. Bado hatujamaliza. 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 Nitakutafuta kwa muda wangu. Bado mchezo unaendelea hadi kieleweke. Bungubungu kaza. Nakwambia bungubungu kaza kishundu mwanaume. Unachekacheka nini? Unachekacheka nini mbele za mademu? Unadhani tunakutamani? We chekacheka tu. Utapelekewa moto mtoto wa kiume. Unashindwa kukaza, mikazo zero. Eti huyo mkuu wenu Simba Dume ndio yeye ataenda kufanyiwa kitendo kibaya. Usimuombee mabaya mkuu wetu. Tumeshuhudia hapa pambano kwa macho yetu. Athumani amekalishwa akakimbia, ndio mkuu wetu akamfuata huko huko akammalize. Halafu unatuambia anaenda kumalizwa yeye Simba Dume maandazi, maandazi ya nyoko.
Ah, eti mimi nitapelekewa moto. Moto kwio? Mtu anayepelekewa moto yupo kwenye msitu wa vibwengo. Kavamia msitu wa vibwengo wa Athumani Makofi. Simba Dume si wa leo wala kesho. Sasa kama mnabisha, subiri maandazi Simba Dume, muombe arudi mzima hapa, la sivyo kitamkuta kitu, kitamkuta kitu Simba Dume.
Bungubungu, hatukutaki tena hapa Kilingeni, maana hatuoni umuhimu wako. Hiko kicheko chako nenda kamchekee bibi yako na babu yako. Ondoka, hatukutaki.
Huyu ndugu yenu mimi naona bwana kama hana akili timamu, kwa sababu badala ya kujadili na wenzake tunafanya nini ili kushinda hii vita, anachekacheka tena linachekacheka kwa kebehi. Sasa mimi bado sielewi liko upande gani hili libungubungu.
Kwanza tuachane nalo, linatuchelewesha muda maanyuzi hili. We mzimu, sasa sisi tumekuita hapa uchukue hiyo kafara uondoke nayo ili tupate nguvu. Usiogope kuhusu Athumani Makofi, maana yeye ameenda kumalizwa. Hakuna Athumani Makofi tena hapa.
Athumani hawezi kumalizwa, hawezi kumalizwa. Hata akimalizwa Athumani, mimi sipo tayari kuchukua kafara, kwa sababu kuna mtu anaitwa Kitundu. Yule bwana naye ni hatari, ni moto wa kuotea mbali. Katika watu walionisisitiza kwamba niache kula nyama za watu ni Kitundu. Alinambia maneno yake haya, alisema nile mboga za majani, nyanya chungu zilizochanganywa na bamia pamoja na ugali wa muogo. Matatizo niliyopitia yanatosha, niende zangu nyumbani.
We mzimu we, rudi uchukue kafara. Linamwogopa Kitundu. Kitundu ni nani? Mlenda mtelezo yule, kiasi cha kukalia dole. Yaani Kitundu wa kumwogopa kweli?
Sasa subiri niende hekaluni nikapambane na Kitundu kiasi kwamba nataka nimpoteze uhai. Ngoja niende.
Huyu bibi Kachala, kilanga mnato miksa umalaya vitampeleka sehemu mbaya sana. Anajipeleka kwenye hekalu la makofi. Binti, wala usitetemeke. Kutolewa kafara wewe hapa haiwezekani. Ni haiwezekani tena. Kama mzimu amekataa kafara, ni nani ataichukua tena? Umepona.
Naomba basi unisaidie nirudi nyumbani.
Mimi siwezi kukusaidia. Nikikusaidia wewe nitakuwa nimekisaliti kilinge. Mimi ni mchawi binti. Mchawi mwehu, bungubungu nisiyekuwa na akili timamu. Bungubungu kicheko.
Sasa ni nani atanitoa hapa? Wakirudi wale wenye roho mbaya watanimaliza. We Frenki, naomba unirudishe nyumbani.
Unikome ili nikose maokoto.
We dada, jitulize, hakuna atakayekusaidia hapa. Hata kama itashindikana kukutoa kafara, ukishaletwa kilingeni haurudi tena mtaani, utaenda kutoboa asili zetu. Jitulize, kaa kwa kutulia, tuliza kishundu. Mimi nachanganikiwa jamani, mume wangu Athumani Makofi wasije wakammaliza, mbona harudi hadi sasa hivi? Konga langu jamani, gula ng'ombe. Uwi, nachanganikiwa.
We bibi wewe, Bi Mlole, tuliza kipelego. Tuliza kipelego e bibi we. Athumani Makofi hawezi kuuawa. Yule ni mnyang'indo, katili wa kupitiliza. Hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kumdhibiti. Atarudi hapa. Huyo ni nani anayekuja hapa hekaluni? Bibi Kachala, kipara mtelezo kama barabara ya lami, umejileta hekaluni?
Manyuzi, unanishobokea? Unadhani mimi nimefuata shobo? Hivi wewe unajitaka ama hujitaki? Na kuuliza, unajitaka ama hujitaki? Kwa nini umemzuia mzimu kuchukua kafara? Wewe kama nani kiparangoto? Kula chuma hiyo.
Kitundu 7 mstari wa 3 unasema, hata atokee mtu mwenye upara wa kufanana nawe usimuonee huruma Bi Kachala. Hakika vipara vyetu vinafanana, lakini umenifuata mwenyewe kwenye hekalu la makofi. Siwezi kukuacha salama. Kula hiyo inaitwa kibwata mpunga.
Kakakakakahota tena ne.
Allah, Allah, Allah.
Yani nilivyomuona huyu bibi Kachala, vinywele vimenisimama. Kwa nini amekimbia haraka? Mimi namfuata huko huko. Nina hamu ya kupambana na Bi Kachala mimi. Nina hamu naye.
Jitulije Bi Mlole, bado hatujajua kwa nini Athumani Makofi anachelewa kurudi hapa hekaluni. Huenda huko kilingeni kwa mzee Bungubungu ni kwa moto. Shasha, na wewe ukienda huko wataenda kukufanya kitu kibaya. Jitulije. Shua ini, umerudi tena Bi Kachala?
Sasa naondokaje kitaalabu namna hii? Naondokaje kitaalabu? Lazima nipite na mtu, haiwezekani mnizalilishe. Napita na mtu na kupeleka kwenye msitu wa Mizagamuo, naenda kukupelekea moto.
Allah, Allah.
Mami, hivi haya ninayoyaona ni ya kweli au naota? Mume wangu Shemtoi kapelekwa kwenye msitu wa Mizagamuo tena na Bi Kachala. Ui, mpenzi wangu mimi. Haya, mlisema mimi malaya, nimeshindikana. Vipi kuhusu Bi Kachala? Nawauliza, vipi kuhusu huyu Bi Kachala ambaye amemchukua Shemtoi na kumpeleka kwenye msitu wa Mizagamuo? Naye tumuitaje? Wewe, mimi sio malaya, najitambua. Kuna watu magwiji kama huyo Bi Kachala. Huyo ni gwiji. Haya, kamchukua mwanaume kampeleka kwenye msitu wa Mizagamuo. Kuleni chuma hiyo, kivumbi leo. Ha, sasa ni nani ataenda kumsaidia mme wangu jamani? Naombeni muende mkamsaidie. Kitundu, naomba uende ukamsaidie Shemtoi.
Kwenda kumsaidia kwiyo siendi, acha kapelekewe moto.
Yaani yule Shemtoi ndiye chanzo cha maumivu ya moyo wangu. Leo niende nikamsaidie? Kwanza kwa msaada gani? Msaada wa mizagamuo? Acha apelekewe moto, sikanyagi huko. Ila nyie kuna vibibi vimalaya, yaani anampeleka mwanaume kwenye msitu wa mizagamuo. Ha, kwa hiyo Shemtoi leo anaenda kupelekewa moto na Bikachala. Huo si umalaya wa kibepari huo?
Yaani unavyoongea hivyo Kitundu, ndo unazidi kunipandisha hasira. Kwa nini usiende kumsaidia mme wangu? Kitundu, mimi sishauri uende huko, kwa sababu Shemtoi ni mwanaume na amechukuliwa na mwanamke. Ingekuwa amechukuliwa na mwanaume mwenzake, ningekushauri uende ukamsaidie, lakini kwa sababu kachukuliwa na mwanamke, tena mwanamke mwenyewe ni bibi, kama atashindwa kujisaidia mwenyewe huko, atajua mwenyewe. Acha apelekewe moto.
Mimi hata angechukuliwa na mwanaume nisingeenda, kwa sababu mimi sio bodyguard wa mwanaume wa mtu. Mapenzi yamenishinda. Mimi mnyanyi ndo najilinda mwenyewe sasa hivi. Sitaki kulinda mbunyeto wala kulinda mwanaume wa mbunyeto. Nipo kama mimi Black America. Kitundu 1 mstari wa 2 unasema Black America ndevu mbili. Baki kuwa Black America mnyange ndo, kwa sababu ya kujilinda wewe mwenyewe kipalangoto.
Kwa hiyo wewe Kitundu uko hapa hekaluni kujilinda mwenyewe tu. Sasa una tofauti gani na Karunde? Kitundu ni Karunde.
Allah! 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 Yani hata sielewi hapa. Sasa nirudi Kilingeni. Sasa nikienda Kilingeni na huu upara huu, bungubungu si ataenda kunicheka kiasi cha kunizalilisha mbele za mademu. Kwenda Kilingeni sio kweli. Sasa nitaenda wapi Simba Dume mimi? Hakuna sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya Kilingeni. Hata nikienda sehemu nyingine, watu wangu wa Kilinge lazima wataanza kunitafuta tu, maana wametegemea kwamba nakuja kumkamua nyunga Athumani Makofi. Itabidi nirudi Kilingeni, ila tatizo upara. Nitafanya nini? Au naweza kuuziba na majani? Yaani huyu Athumani huyu. Hivi hakuna mtu anayeniona hapa, nisije nikatia aibu. Ota tena ne. Anakuja tena.
Manyuzi wewe. Sasa leo ndo utanitambua vizuri kwamba Bikachala ni nani. Mshazoea kutupeleka sisi kwenye msitu wa mizagamuo. Leo zamu yako, lazima nikupelekee moto kiasi kwamba hadi nihakikishe inawaka moto.
Hadi iwake moto? Kwani hiyo ni vita ama nini? Mbona kama unanitisha Bikachala? Angalia kule, yule shishimbadume yule. We bwana mdogo, we, fanyeni kilichowaleta huku. Mimi sio simba dume, ni mnyama wa porini.
Hii simba dume mkuu wangu, kulikoni huko hapa? Au ulipelekwa kwenye msitu wa mizagamuo? Sisi tulikuwa tunasubiri ushindi kutoka kwako. Iweje tena huko huku tena na upara ngwe?
Mimi sio simba dume, ni mnyama wa porini. Macho yako yenye upwiru yanakudanganya.
We, usijidanganye. Hata uigize kiasi gani, unajulikana wewe ni simba dume. Kilichokosekana tu hapo ni lemba kichwani. Naomba uniambie ukweli, imekuwaje? Kwa nini uko hapa? Na Athumani Makofi umemshinda au umeshindwa?
Nikitumie vizuri hiki kiupenyo, nikichelewa chelewa hapa nitapelekewa moto. Kijana anaondoka yule.
Simba dume, achana na yule kijana manyuzi wewe. Sina haja naye yule. Umenichanganya kisaikolojia. Kwa nini uko huku? Yuko wapi Athumani Makofi?
Mimi isha tu mimi nikwambie ukweli. Ule ulikuwa ni mtego. Yule bwana alivyokuja pale kilingeni, kumbe alikuwa ananisogeza, ananileta kati. Na mimi nikaingia kwenye msitu wa vibwengo, ndio akanifanyia hili tukio, nikakimbia. Sasa nilikuwa naogopa kurudi kilingeni kwa hii hali ya upara. Nikaona ngoja nijishauri kwanza huku kwenye msitu wa mizagamuo.
Ha, kweli wewe bwabwa kiasi cha mtelezo simba dume. Haya, turudi kilingeni.
Oh, kilingeni sirudi, bungubungu ataenda kunicheka. Yani niko radhi mimi Frenki, nitafute hata mzimu wa mchongo ili mradi tu kafara itolewe.
Siwezi kutoka hapa kilingeni bila maokoto. Waiti, unachekesha kweli kweli. Cheupe Mangala, bora uende ukaendelee kujichubua. Maokoto kwenye hiki kilinge hayapo. Kilinge kinanuka shida hiki. Kafara haiwezekani kutolewa hii.
Jamani, naombeni basi niondoke. Mimi nitaenda sehemu yoyote, japo huku mimi sipajui, sijawahi kufika hata siku moja. Nitaenda tu popote kuliko kuendelea kuishi hapa. Kama kafara sitolewi, sasa nitaishi hapa hadi lini? Naomba niondoke. Huyu nani ananivuta?
Kashaokolewa yule.
We ni nani? Tulia Mbunyeto, mara ya pili hii nakuokoa. Umenisahau. Kama nakukumbuka. Nimekukumbuka. Ulishawahi kunisaidia siku moja. Asante sana we baba jamani. Sijui nikupe nini walahi. Naomba uchague, nikupe nini?
Hapa cha haraka haraka cha kunipa. Oh, mi na mambo ya hovyo kweli kweli. Hembu nibusu nione kama saa ya ukutani itazunguka. Ha, yule si demu wangu Selina yule. We Selina!
Lana sumaka, yule si Faza Benard yule. Shangingi mjalana.
Mpenzi wangu, mbona unanichanganya? Wewe ulichukuliwa na Frenki kupelekwa kwenye kilinge cha mzee Bungubungu ili ukatolewe kafara. Sasa iweje uko na Athumani Makofi? Ina maana ulifanikisha kumtoroka Frenki. Na kwa nini hukurudi kwangu? Ina maana unanisaliti mpenzi wangu.
Wewe kinyamkela, Faza Benard, naomba uniache. Mara ya pili hii unashindwa kuja kunisaidia. Ananisaidia huyu baba. Alafu kinachonishangaza sasa, yani unakuja baa kabisa kumwagilia moyo. Ina maana ulikuwa upo tayari kuacha mimi nipotee. Huna muda wa kuja kunisaidia.
Ha, mpenzi wangu Selina, usiseme hivyo. Mimi sina uwezo wa kupambana na wachawi. Hapa nilichanganikiwa kabisa. Nilikosa cha kufanya. Ndio maana unaona nimekuja huku baa ili nipunguze mawazo. Maana nilikuwa sielewi nifanye nini mimi Faza Benard. Lakini ili hali nimekuona mpenzi wangu uko salama, mimi ndo furaha yangu. Sina uwezo mimi.
Mjalana mtoto mlenda mtelezo kiasi cha kukalia dole. Faza Benard, huyu ni adui yangu mie huyu. Hushirikiana na wachawi kuja kuliangusha hekalu. Sasa nasemaje? Hapa leo hutoki Faza Benard. Ha, kumbe ndo tabia yake. Faza Benard, unashirikiana na wachawi? Ina maana na wewe ni mchawi, si ndio?
Ah, mimi sio mchawi jamani, nishachaga hayo mambo. Mimi sio mchawi.
Mafuta laini we mtoto, yajitongozesha. Na kuuliza, yatutongoza. Wacha kututongoza, hatutaki. Ondoka hapa mwanaume, kaza kishundu hicho. Twakupelekea moto sie. Ondoka hapa. Sasa mie nakwambiaje? Kabla sijakufanya kitu kibaya, kabla sijakulukia hapo, ukimbie mwendo wa ngili mkia juu, nisikuone hapa.
Ah, we, naondokaje bila demu wangu? Mimi hapa siondoki. Mimi siondoki bila demu wangu hapa.
Demu wako ya nyoko? Huna demu wewe. Demu wako kashatolewa kafara. Ungekuwa unanipenda, usingekuwa unabinua kishundu huku baa. Ungekuja kunisaidia. Mwanaume mlenda kiasi gani wewe? Sikutaki. Mimi nampenda huyu baba Athumani Makofi.
Ah, Selina mpenzi wangu, calm down, calm down mama. Tuongozane turudi nyumbani. Wacha kung'ang'ana na huyo bwana. Hao mabwana ni wakatili kupitiliza. Kwanza mazingira wanayoishi unayajua? Wanaishi mazingira ya kinyang'indo. Turudi nyumbani mama.
Hunidanganyi kitu Faza Benard. Nishafika hadi kwenye hekalu la Makofi anakoishi huyu Athumani Makofi. Nipo radhi kuishi hekaluni. Kwani we baba Athumani umeoa?
Kile kibimlole kimejipendekeza tu kwangu. Mimi sikitaki. Siwezi kuacha mbunyeto imesimama hii jua kali. Mie sijaoa.
Umesikia Faza Benard? Naomba uondoke kwa usalama wako. Huyu mwanaume mimi simuachi, ndo nishapata hivi. Naenda kuishi hekaluni. Wewe nenda katafute mwanamke mwingine. Mimi tena basi siwezi kuishi na makatili mimi. Mwisho wa siku mtakuja kuniuza nyie. Hivi hujanisikiliza Faza Benard? Nimekwambia uondoke. Tena utoke mshale kiasi cha ngili aliyesimamisha mkia. Kimbia.
Mimi hapa siondoki. Uwi, naibiwa demu.
Allah.
Lana sumaka mjalana mkalia dole huyu Faza Benadi ataka kutujazia nzi huyu. Tuondoke bebi.
Ha! Vita hii demu wangu anaondoka na Athumani Makofi tena live bila chenga. Walinzi!
Usinambie kwamba unaogopa kuchekwa Simba Dume. Usinambie huo upuuzi hata mara moja, kwa sababu pale kilingeni anayeongoza kwa kuchekwa ni mimi Bi Kachala. Sasa wewe unaogopa nini? Twende tukaweke mipango upya, lazima hii vita tuishinde.
Sasa Bibi Kachala, unajua mimi mwenyewe napenda sana kwenda kilingeni, lakini kudhalilika, mimi naogopa kudhalilika. Yule bwana Bungubungu hana kaba, ataenda kunisema mbele za watu. Ehe, nimepata wazo. Unaonaje Bi Kachala, unipe hiyo kanga yako ulioweka begani, nivae mimi kichwani, halafu tukifika pale kilingeni utaniimbia wimbo, utasema mmemuona Simba Dume, mmemuona Simba Dume ameshinda vita, nimemvisha taji la kilemba kwenye kichwa chake.
We kibamia mtelezo kweli kweli wewe. Hivyo una akili timamu? Yaani mimi nitoe kanga yangu nikupe wewe mpumbavu, wakati umeshindwa vita? Heti nikusifu, mmemuona Simba Dume ameshinda vita, vita ya nyoko. Nyanyuka hapo tuondoke, hamna kuvaa kilemba wala nini. Yaani pale sasa hivi ni mwendo wa vipara tu, hakuna kilemba.
Ah, mimi kwenda hivi bana Bi Kachala haiwezekani. Kama inawezekana labda nimepata wazo lingine.
Wazo gani?
Unajua bwana, pale kilingeni shida ni Bungubungu. Bungubungu lazima aende akanicheke. Sasa mimi sitaki hiyo fedheha. Hiyo ni fedheha kwa mtu mzima kama mimi Simba Dume, katili wa enzi na enzi. Sasa mimi nilikuwa nakuomba tangulia kilingeni. Ukifika pale shangilia tu, sema bwana Bungubungu, ona ushindi ulioletwa na bwana Simba Simba. Simba Dume kaleta ushindi kilingeni. Sasa nakutuma Bungubungu, nenda kamtafute mume wangu mzee Mdoe. Sasa Bungubungu akiondoka na mimi nitarudi kilingeni.
Hivi wewe babu una akili timamu kweli? Sasa akienda kumtafuta huyo mzee Mdoe halafu akarudi pale kilingeni, si watakukuta wewe upo na upara wako huo unawaka? Ina maana unahisi kwamba upara utakuwa umeota nywele?
Bibi Kachala, kwa sababu utaenda pale kwa kunishangilia, watajua ni upara wa ushindi tu.
Manyuzi, mambo yasiwe mengi, acha mimi niende kilingeni. Sasa nakupa dakika 5 tu uwe umefika pale kilingeni, kwa sababu nitaenda kumshawishi Bungubungu aondoke. Naamini ataondoka tu, halafu wewe uwahi kufika pale kilingeni ili tuweke mipango ya kumdhibiti huyu mtu, atatuua.
Hapo kidogo kilingeni kunaendeka.
Sipo sawa, yani sipo sawa kabisa kisaikolojia. Haiwezekani mpenzi wangu mimi apelekwe kwenye msitu wa Mizagamuo halafu asijitokeze hata mtu mmoja kwenda kumsaidia.
Shemtoi mjusi kafiri ndani ya hekalu la makofi, inaonekana ameelewa show. Cheki anavyofurahia, anatabasamu kabisa. Bibi Kachala amekupa nini huko mwenzetu?
Acheni hiyo mada kwanza, nishikilizeni, nishikilizeni kwa makini, niwape udambwe udambwe. Bwana inaonekana kabisa Ashumani Makofi amekamua mtu nyunga. Tumemkuta bwana yule Simba Dume kule kwenye msitu wa Mizagamuo, amekaa kwenye jiwe, upara ngwe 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 ngwe. Ha jamani, bora mume wangu atakuwa amepona. Mnanivuruga. Hiyo mada hainiingii kabisa akilini mwangu. Mimi nataka kujua, je, Shemtoi umepelekewa moto na Bi Kachala?
Allah! Allah!
Simba Dume, Simba Dume, Simba Dume huyo, Simba Dume, Simba Dume, Simba Dume anaunguruma. Jamani, furaha iliyoje! Simba Dume ameshinda vita. Hivyo nilikuwa naomba Bungubungu uende ukamtafute mume wangu mzee Mdoe popote alipo, ili tuje tusherekee naye pamoja. Furaha iliyoje!
Naijua hiyo. Mimi hapa sitoki hadi nimuone jemedali Simba Dume akirudi hapa kwa kishindo. Kivumbi leo.
Ina maana unaleta ujeuri Bungubungu? Haya ni maagizo kutoka kwa jemedali Simba Dume.
Tena unatakiwa uondoke hapa, zisiishe hizi dakika 5.
Siondoki. Mimi hapa siondoki hadi nimuone jemedali mwenyewe. Siondoki hapa.
Bibi Kachala, mimi naona tu hapa kama unapoteza sauti yako bure. Acha tumsubiri huyo Simba Dume arudi hapa, maana dakika 5 zenyewe zimeisha. Acha arudi. Baada ya kumuona huyo Simba Dume, ndiyo huyu Bungubungu ataenda kumtafuta mzee Mdoe.
Ha, mbona Bungubungu bado yupo tu hapa kilingeni? Ina maana Bi Kachala hujatoa maagizo yangu? Ah, kivumbi leo, jemedali kipalangoto, kulikoni tena? Mbona kipala ngwengwengwe? Bi Kachala, mmepanga kunidhalilisha? Nilikwambia umshawishi huyu jamaa aondoke hapa kilingeni, nisimkute. Sasa mbona bado yupo? Namjua vizuri huyu jamaa, halitaisha hili. Ah. Nilijua tu lazima Simba Dume atakuwa amedondokewa na kitu kizito. Simba Dume kipalangoto. Kuna kale kamsemo kanasema Waarabu wa Pemba wanajuana kwa viremba, lakini hapa kwenye kilinge cha mzee Bungubungu, wachawi katika kilinge cha mzee Bungubungu wanajuana kwa vipara. Vipara ngoto. Kanga lubeta. Bungubungu, naomba uniache. Naomba uniache Bungubungu. Sisi tunapambana kuutafuta uhuru wa wachawi, halafu wewe unatucheka. Wewe ni nani hapa kilingeni? Na kuuliza, wewe ni nani hapa kilingeni? Kama hauko pamoja na sisi, si uondoke. Manyuzi wewe. Kweli kabisa, hata mimi sioni umuhimu wa huyu bwana hapa kilingeni. Kazi yake yeye ni kubwabwaja na kucheka, kubwabwaja na kucheka. Na yeye ndo kasababisha ile kafara niliyoleta hapa imeondoka. Sasa mimi nataka maokoto yangu. Tulishakubaliana nitafute kafara, mnipe alimasi niondoke.
Manyuzi, Frenki unawashwa eh?
Nawashwa kivipi? Kwani makubaliano yetu ni yapi? Si kwamba mimi naleta kafara, mnanipa alimasi naondoka. Nishaileta kafara, nipeni alimasi niondoke.
Sikiliza we mlambadole, hapa alimasi hupati na wala huruhusiwi kuondoka hadi vita iishe hii.
Ah, Bi Kachala, mnatuangusha sasa. Nyie si mmetuambia kwamba Simba Dume kashaimaliza vita, amemkamua nyunga Athmani Makofi, au mlikuwa mnatudanganya? Mmetudanganya kivumbi leo. Mpeni mwenzenu alimasi yake aondoke, vita imeisha.
Vita ishe kwiyo, vita bado haijaisha. We huoni Simba Dume karudi na kiparangoto hapa? Limeliwa kiboga, nimemkuta kwenye msitu wa Mizagamuo analialia tu, hana pa kwenda. Ndo alikuwa ananishawishi eti nenda kawaambie kwamba nimeshinda ili wasinicheke. Hili hapa libabu Simba Dume limekamuliwa nyunga na Athmani Makofi. Vita bado mbichi hii nyie. Kula lae, huu si usengerema huu. Yaani mnakuja hapa mnatudanganya kwamba Simba Dume kashinda vita, kamaliza Athmani Makofi, kumbe ni uongo. Hili libabu bwabwa kweli hili.
We binti wewe, usinitukane namna hiyo. Mimi ni kama baba yako, kuwa na adabu. Kilinge cha mzee Bungubungu sasa kimekuwa kama kambi ya kuruta, ni vipara tu. Msiniangalie kwa namna hiyo sasa, wote tuna vipara. Sasa iweje mniangalie kwa jicho la upande kama hivi? We bibi Kachala, usinitolee macho.
Nyo, macho hayana mipaka. Tunaachaje kukuangalia wakati umetia aibu? Hivi nyie, kwanza tunachelewaje kumwimbia wimbo wa udhalilishaji huyu babu?
Swadakta, tena mniachie mimi hiyo sekta. Nitakuwa naimba Simba Dume huyo, huyo Simba Dume, nyie mtaitikia shauri ni soka. Twende kazi. Simba Dume huyo, huyo Simba Dume.
Shauri ni soka.
Simba Dume huyo, huyo Simba Dume.
Shauri ni soka.
Simba Dume huyo, huyo Simba Dume.
Shauri ni soka.
Simba Dume.
Shauri ni soka.
Simba Dume.
Shauri ni soka.
Usitoe macho Shemtoi, naomba unijibu nilichokuuliza. Mimi ninachotaka kujua tu, je, Bibi Kachala kakupelekea moto ama hajakupelekea?
Ha, hiki kidemu kinawaza uasherati tu. Acha umalaya wewe. Sasa kama kapelekewa moto au hakupelekewa, wewe inakuhusu nini?
Kitundu, acha shobo, we mtoto wa kiume kaza. Sijakuuliza wewe, nimemuuliza Shemtoi. Shemtoi, naomba unijibu.
Mimi sijapelekewa. Bibi Kachala alivyomuona tu Shimba Dume akachanganikiwa, na mimi ndo nikapata nafasi ya kukimbia, hata hajanipelekea. Muongo huyu, sura yake mpayuko Shemtoi ya kubebeta bebeta, inaonekana kabisa kuna kitu amekifanya. Sura nyepesi hivyo. Amepelekewa.
Nyie watoto wadogo, mimi naona mnanichanganya tu akili. Mume wangu Athumani Makofi mbona harudi? Na tena mmenambia ameshinda vita. We bibi, usituvuruge sisi na umalaya wako. Kama unaona hafiki, mfate huko huko.
Kidem changu kimerudi, ai, kimerudi. Kidem changu kimerudi, ai, kimerudi. Ashumani, nashukuru sana kwa kuirejesha mbunyeto yangu hekaluni. Shemtoi, acha tamaa, acha tamaa Shemtoi. Wewe demu wako Kalunde, hiyo mbunyeto niachie mimi.
Nyie, hebu kweni na heshima, acheni kubwabwaja tu hapa na kuongea utumbo. Mimi ni shemeji yenu, nimekuja hapa hekaluni kama mke halali wa Athumani Makofi. Mamae, mke halali wa Athumani Makofi? Athumani Makofi yupi? Huyu ninayemfahamu mimi, kipenzi changu cha roho. Wewe ndo unabwabwaja binti wewe. Makubwa ya mzee Jongo, hata yawe madogo kiasi gani, lakini bado zipu itafunga. Mnataka hekalu liwake moto hili? Nawauliza, mnataka hekalu liwake moto? Sasa kwa taarifa yenu, hakuna mwanamke ambaye atanipokonya mume wangu. Nimekuja kujiunga na hili hekalu la makofi kwa sababu ya konga la Athumani Makofi. Sasa iweje nipokonywe mume huku naangalia macho macho? Hatoki mtu hapa, na wala Athumani Makofi hawezi kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine. We bibi, usinitishe, usinitishe. Kwa jinsi mwanaume alivyopambana huyu kutetea uhai wangu mbele ya maharamia, nipo tayari kupambana na mtu yoyote kutetea penzi langu kwake.
Mademu, mnatupigia kelele. Nyota ya kupendwa imehamia kwa Athumani Makofi. Subirini tumalize utata. Athumani mwenyewe si yupo? Tumuulize, heti baba Athumani, kati ya Bimlole na huyo binti mweupe cheupe mangala, wewe unamtaka nani?
La nasumaka, maswali ya mtego hayo. Bibi Kachala ujana wake kauli ya wapi? Sasa mie naachaje mbunyeto nyeupe? Selina, namtaka Selina mie. Mame mame mame, nachanganikiwa uwi.
We bibi wewe, Mungu anakuona. Umehangaika wewe kwenye ujana wako, umeng'ata vya kung'ata, umekula vya kuliwa. Sasa hivi umezeeka, tulia. Waache na wenzako wale ujana wao. Unataka kumharibia mwenzako ujana? Muache. Mimi sikushauri Athumani uache mbunyeto nyeupe hiyo. Mtoto kasimama, chuchu msumari kama ulimi wa kenge. Umuache kwa sababu ya huyu Bimlole? Mimi sikushauri. Bimlole Makonde, toboa ndonya utulize kipembe mnato.
Najimaliza. Najimaliza sasa hivi hapa. Hivi nyie mnaijua akili yangu? Nawauliza, mnaijua akili yangu? Najimaliza mimi kama nitamkosa Athumani Makofi. Wallahi kuzimu, najimaliza. Siwezi kuendelea kuona eti mwanaume wangu anachukuliwa eti kisa mimi nimezeeka. Kwani mimi utamu siuoni? Sitaki. Haka kabibi ndembe ndembe kweli kweli, eti kanatutisha. Jimalize, jimalize, hivi tunakuona. Unajua sisi tunatishika. Na huyu mwanaume mimi simuachi, na kasha akili yeye mwenyewe kwamba ananipenda mimi Selina.
Bimlole wataka kuniharibia ujana wangu, si ndio? Nakuuliza, wataka kuniharibia ujana wangu? Hata ingekuwa weye, ungechagua kipi kati ya andazi na pesa?
Ha, kwa hiyo mimi unanifananisha na andazi, si ndio? Mimi andazi Asumani.
Uwi, naenda kujimaliza. Ha, jamani, bibi wa watu, kweni na roho ya huruma, ataenda kujimaliza kweli yule. Na wewe Athumani, toka mwanzo kama ulikuwa humtaki, ni bora ungemwambia mapema. Umemkubalia saizi na wewe ushacharuka, umeanza umalaya. Hekalu zima saizi malaya tupu. Mimi nilikuwa naomba kama inawezekana umfuate bibi wa watu ukamwambie umchukue kama mke wa pili. Amchukue mke wa pili? Mimi sitaki mke mwenza. Nyoo, hutaki mke mwenza kwio? Wewe uzuri wako usijifanye ujione dhahabu. Unataka bibi wa watu ajiue? Mnaolewa wote hapa. Lakini Shelina, jimbo lenye vurugu la nini? Kwa nini usihamie kwangu? Shemtoi, kuwa na adabu. La nasuma kaweye. Ni bora niwe sina adabu. Siwezi kutulia, siwezi. Yaani nimuache Shelina Waitimangala, demu ambaye alisababisha mimi nikapelekwa hospitali. Ilibaki hivi tu nusu kaputi nife. Sasa nikuachie wewe Athumani Makofi. Kuweza kukuachia wewe kuweza. Napita naye, lazima nipite naye Shelina. Ha, sasa napelekwa wapi tena jamani? We Shemtoi, yampeleka wapi shemejio? Unataka nikutajie location ili uje uniharibie? Naijua hiyo. Hiyo ni siri ya kambi. Shelina ni wangu.
Allah, Allah, Allah.
Kwa umalaya huu anao uonyesha Shemtoi, huyu mwanaume mimi naachana naye, atakuja kuniua bure kwa pressure. Mimi mwenyewe najijua nina utapia mlo. Nikiona haya matukio ya kuumizwa kimapenzi nachanganikiwa kisaikolojia. Ui.
Bado hamjasema na mtasema tu, yani mpaka mseme. Ila mimi si nilikwambia Kalunde, achana na huyo bwana mdogo kimalaya hicho kishemtoi, baki na mimi Black America, kipalangoto, ndevu mbili, mtu ambaye najiheshimu na heshima zangu za kinyang'indo. Kwa nini usinipende mimi? Nina tatizo gani? Pua ninayo, macho ninayo, mdomo ninayo, na pia nina uchebe wa ndevu mbili. Furaha iliyoje! Nipende mimi wewe.
Unajitongozesha Kitundu. Mimi sikutaki, nipo tayari kuwa hata mke wa 10 wa Shemtoi, simuachi. We Kitundu, kubali tu kwamba huna nyota ya kupendwa. Upo nyonyo?
Niko titi.
Yaani kweli nijinyonge mi Bimlole kwa sababu ya konga? Haiwezekani. Lazima nikaze. Wale kwanza ni watoto wadogo sana kwangu. Ninaweza kuwakalisha, nikawatuliza, nikamchukua yule mwanaume. Kwa nini nakuwa na roho nyepesi hivyo? Mamae, hapa hamna kujinyonga. Ni mwendo wa kuanzisha varangati tu hapa. Vurugu linaanzia kwenye kilinge cha mzee Bungubungu hadi kwenye hekalu la makofi. Naenda kuanza na Bikachala sasa hivi hapa. Faza Benard, ni siku ya tatu sasa Frenki hajarudi hapa ofisini. Toka aondoke, siku ya tatu sasa imepita. Mimi nilikuwa naomba kama inawezekana twende tukamchukulie uangalifu, huenda akawa amepata tatizo huko alipo.
Usizungumzie kuhusu Frenki, achana naye. Frenki ni nyang'au. Frenki sio mtu mzuri kwangu. Amefanya mimi nimetengana na mke wangu. Hadi sasa hivi mke wangu amechukuliwa na Athumani Makofi. Amepelekwa kwenye hekalu la makofi. Mimi demu wangu Selina tumetoka mbali sana yule kimapenzi. Leo nimemkosa kwa sababu ya Frenki. Sasa sitaki kusikia kuhusu Frenki. Achana naye. Sasa hivi kinachofuata ni kwenda kufanya utaratibu. Mimi nimrudishe mke wangu.
Kwa hiyo Faza Benard, unataka twende kwenye hekalu la makofi? Ile ni sehemu hatari sana. Mimi nilikuwa na shauri uende ukatoe taarifa kwenye vyombo vya usalama kwamba mke wako ametekwa. Usinichezee. Kucheza kwenyewe hujui, unabinuka binuka tu kama popobawa. Huna heshima wewe. Mimi ni mke wa mkuu wako Athumani Makofi, unanichukua unanileta baa. Huna heshima. Shasha, mimi ndo niko na hili penzi na tabiri litadumu milele na milele. Nipo tayari kupoteza ndugu, jamaa na marafiki na pesa, lakini wewe Shelina sikuwachi, lazima nikumiliki.
Bungubungu, kicheko kinatosha sasa baba. Mimi nimekubali kudhalilishwa, mmenidhalilisha vya kutosha, inatosha. Sasa tuwekeni mipango, kwa sababu vita bado haijaisha. Mnafurahi, mnaimba, mnanidhalilisha, lakini kumbukeni Athumani Makofi bado anatutafuta. Tunafanya nini sasa? Bungubungu, tunaomba mipango yako. Mimi sina mipango zaidi ya kukwambia Bwana Simba Dume, katili wa enzi na enzi, uende hekaluni, uende hekaluni ukalipize kisasi. Haiwezekani. Babu mzima kama wewe mwenye mimvi kichwani, kwenye ndevu pamoja na kwapani, kunyolewa upara. Nenda hekaluni ukalipize kisasi. Niende hekaluni tena?
Mipango yake ya kinyanyi ndo huyu bwana. Inaonekana kabisa Bungubungu hakupendi. Hupendwi wewe Simba Dume. Anataka uende ukapotee. Uende hekaluni tena. Hivyo unajitaka ama ujitaki? Bimlole, umefata nini hapa kilingeni? Msaliti mtelezo wewe. Nimeumizwa na mapenzi. Nipo kwenye harakati za kuanzisha varangati. Nimeamua kuja kuanzia hapa kwenye kilinge cha mzee Bungubungu. Kula chuma hiyo.
Allah! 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 Make kwanza ncheke. Vibibi vimalaya leo uso kwa uso. Bimlole, mpe Bikachala matilio kutoka hekalu la makofi. Kivumbi leo.
Dogo, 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 dogo. Unataka nikuonyeshe unyang'au wangu? Manyuzi, wewe mtoto mdogo sana kwangu. Huwezi kunisulubu namna hiyo, ili hali umekuja kwenye kilinge chetu. Unajikuta nani we Bimlole? Kula chuma hiyo. Yaani ungejua kwamba mwenzako mimi nilitaka kujimaliza kwa sababu ya mapenzi. Hani wangu simuoni kachukuliwa, na muita hani haonekani. Hani, hafu leo unataka kuniletea ubwanyenye? Ngoja sasa nikuonyeshe unyabumbu. Mimi nimevurugwa, sielewi. Bimlole nimekuwa katili. Na hii harakati inaanzia hapa kwenye kilinge cha mzee Bungubungu. Nikienda hekaluni pia, wale walioniibia mume wangu lazima niwacharaze. Kula chuma hiyo.
Ha. Patamu leo hapa. Bimlole, sijaona bado. Ongeza moto. Kula nina. We Bungubungu, wewe uko upande gani? Unamshabikia Bimlole au Bikachala? Mbona hatukuelewi? Bimlole ni msaliti, kwa nini unamshabikia? We Bungubungu, uko upande gani? Unamshabikia? Namshabikia bibi yako. Niache mimi. Bimlole, peleka moto.
Yaani sasa hapa ndo naamini kwamba huyu Bungubungu kichwa boga mkalia dole si mtu sahihi kwetu, ni adui yetu huyu naye. Haiwezekani katika hali ya kawaida. Wewe mchawi kushabikia msaliti, hilo ni swala ambalo haliwezekani. Huyu ni mkalia dole pumbavu, msaliti mkubwa huyu. Acha litusaliti, maandazi kubwa hilo. Na mimi anavyoonyesha hali ya usaliti ndo napandwa na hasira. Bimlole, unataka nikumalize? Nakuuliza, nikumalize? Hivyo unajitaka ama ujitaki? Unakuja mbele yangu. Unajua mimi nina hasira kiasi gani? Buku padogo, mwendo wa ngili mkia juu, nimefanyiwa matendo mengi sana ya kikatili na Athumani Makofi. Leo unaenda kuungana nao, unakuja kilingeni, unaleta fujo. Wewe ni nani? Wewe kama nani, mtoto mdogo? Unamjua wa kushanta? Na kuuliza, unamjua wa kushanta? Mimi ndo wa kushanta. Kula chuma hiyo. Wa kushanta, wewe ni wa kushanta, si ndio? Sasa kama wewe ni wa kushanta, mimi ni wa kushantua. Tuone sasa mimi na wewe ni nani mkali kati ya wakushanta na wakushantua. Mimi nimekwambia nimevurugwa, mapenzi yananichanganya akili, nimevurugwa kabisa. Hayo makofi unaonipiga naona kama unanikwangua mashavu tu. Kula chuma hiyo. Nina mpenzi wangu Asumani Simoni Tafulani, Namwita Asu haonekani. Asu! Asu, kula chuma hiyo.
Ah, basi basi, inatosha. Kivumbi leo. Wakushanta kakutana na wakushantua. Leo ni pamoto kwenye kilinge cha mzee Bungubungu. Washa moto.
Bungubungu, ondoka kilingeni, msaliti mkubwa, msengelema wewe. Simba dume, naomba umkamate huyo Bimlole ili tumfanyizie. Haiwezekani, hizi ni dharau kubwa. Bibi maandazi kama huyo kuja kuleta fujo kwenye kilinge cha wachawi ni dharau kubwa. Akamatwe tumle kiboga. Eti ng'ong'ong'ong'ong'ongo, tumkamate tumle kiboga. Kiboga cha nyoko. Labda sijawa mimi Bimlole. Malengo yangu yalikuwa ni kuja kukitembezea kichapo hiki kibibi. Bikachala, nimekuchakaza mashavu leo. Ngoja niende zangu, hamuwezi kunikamata. Manyuzi, Bimlole amenipandisha hasira.
Unanichekesha. Unapandisha hasira wakati Bimlole kashaondoka. Kwa nini hukupandisha wakati yupo? Wakushanta ameshantuliwa jamani. Bimlole mwamba sio mwamba. Wewe, acha ujinga. Acha ujinga Bungubungu. Na kuanzia sasa hivi hapa tunataka kujua Bungubungu, wewe uko upande gani? Tunataka kujua sasa hivi ili tuelewe kitu kimoja. Hatutaki kuishi na mtu ambaye haeleweki. Mawazo hutaki kutoa, kazi yako kucheka tu na kutudhihaki. Tunataka kujua wewe uko upande gani? Unauliza swali ambalo jibu lake linajulikana. Mimi niko upande wa wachawi. Bungubungu, mimi ni mchawi na ndio maana nipo hapa kilingeni. Ningekuwa si mchawi nisingekuwepo hapa. Mimi ni mchawi. Hapana, sio kweli. Kama wewe ni mchawi mwenzetu, kwa nini ulikuwa unamshobokea Bimlole? Bimlole ni adui yetu. Nyie mlikuwa mjui maana ya mimi kuwa upande wa Bimlole. Nia yangu ilikuwa ni kumpandisha hasira Bikachala ili amshinde kiurahisi Bimlole, lakini haikuwa hivyo. Bikachala alianza kutetemeka, alipata kitetemo cha haraka. Alikuwa anamuogopa Bimlole. Mjinga kweli wewe. Sasa hapo wewe ushauri wako ni upi? Bikachala aende kwenye hekalu la makofi akakutane na Bimlole ili alipize kisasi. Bikachala, nenda hekaluni sasa hivi kakutane na Bimlole ulipize kisasi.
Mimi Bimlole nimeona kujimaliza ni umaandazi. Sasa hivi natoka kwenye kilinge cha mzee Bungubungu, nimekichafua huko. Sasa nimerudi hapa hekaluni. Nakitaka kile kibinti kilichoniibia mume wangu, nataka nikimalize. Bimlole, hapana haja ya kughadhibika wala kummaliza mtu. Tulishalizungumza hili swala limeisha. Yule binti kwanza sasa hivi amechukuliwa na Shemtoi. Kwa hiyo wewe, hilo jimbo la Athumani Makofi ni lako, usiwe na shaka bibi.
Mimi mwenyewe Kitundu Black America ndevu mbili ndo nafunguka kisaikolojia sasa hivi. Naona kabisa Bwana Athumani Makofi kumpenda Selina ulivavanga. Wewe unaendana kabisa na Bimlole. Nyie ndo wapenzi milele na milele, ndoa yenu itadumu. Amina.
La nasumaka shua ini weye Kitundu, wacha kubwabwaja. Mie na Bimlole wapi na wapi? Namuonea huruma tu huyu bibi kala chumvi nyingi. Nitafanyeje? Utafanyeje? Mimi ndo nipo sasa. Na kwa taarifa yako, hili penzi litadumu milele na milele. Hakuna mtu wa kutuachanisha. Sawa, mimi nimekubali uwe mpenzi wangu, lakini naomba turudi hekaluni. Hii sehemu mimi siipendi, nina mkosi nayo. Naomba tuondoke hapa. Shua ini, naijua hiyo. Unataka turudi hekaluni ili ukamshobokea Athumani Makofi? Shitaki. Mimi shitaki. Tunashinda hapa hapa leo. Usiku ukiingia tunaenda kulala gesti.
Afande, sasa kwenye hii baa ndio baa ambayo mara ya mwisho mke wangu nilimuona hapa na mwanaume mwingine akaondoka naye.
Wakayeyuka tu ghafla, yeyu, sijui wameenda wapi. Ilikuwa ni saa ngapi? Na huyo mwanaume je, unamfahamu kisura? Kisura? Mke wangu si yule. Afande, mke wangu ndio yule pale, na yule bwana mdogo ndiye anayenivurugia penzi langu yule. We bwana mdogo, nyoosha mikono yako juu kabla sijakusogelea hapo karibu. Upo chini ya ulinzi.
Shua ini, Faza Benard unataka kuniuza? Shi mimi, Ashumani ndo kaniletea hii mbonyeto. Mimi shimo, naenda zangu nyumbani kula chapati na maharage.
Kumbe ni mchawi. Sasa tunafanyeje? Mtuhumiwa kakimbia. Mimi napajua wanapoishi, tunaweza kwenda kuwakamata.
Mwende mkawakamate. Mkawakamate kwa lipi? Hawana makosa wale, hawana hata kosa moja. Wewe Faza Benard na mwenzako Frenki, nyie ndo manyang'au wakubwa, mlitaka kunipoteza.
Selina mpenzi wangu, acha ubishi, wale ni watu wabaya, si walikuteka wale. Afande, naomba twende nikupeleke tukawakamate wale mabwana. Kuwakamata kwio? Nimeona alivyoyeyuka hapa, wale hawakamatiki. Unataka ukaniingize kwenye matatizo? Kama hapa tu katukimbia vile kwa upepo hivi, ukienda huko anakoishi unadhani wataniacha salama mimi? Ndugu yangu, naipenda nafsi yangu. Bado ndo kwanza nimeanza kibarua juzi juzi, sijala mshahara vizuri we.
Kwanza muwakamate kwa kosa gani? Muwakamate kwa kosa gani? We afande, naomba unisikilize mimi, kwa sababu mimi ndo niliyepigwa tukio. Wale mabwana ndo wamenisaidia kwenye hilo tukio. Ndugu yake na huyo bwana Frenki, anaitwa Frenki, huyo ndo aliyeniteka akanipeleka mimi kwa wachawi ili nikatolewe kafara. Nilikuwa naomba akamatwe Frenki na sio hao watu kwenye hekalu la makofi. Hawana shida.
Huyo Frenki ni nani? Bosi Frenki, bosi Frenki ni bosi wangu, lakini hayupo pale ofisini toka alivyoondoka, hajarudi. Huyo ndo anayetakiwa kukamatwa. Twende tukamsubiri hapo ofisini kwake hadi atakaporudi.
Hata kama hunipendi Bungubungu, ila sio kwa ushauri wa kitaarabu namna hiyo. Yaani mimi niende kwenye hekalu la makofi? Hivi wewe unaumwa nini wewe?
Bibi Kachala, hebu tuachane na Bungubungu. Bungubungu mkalia dole, mimi naona kabisa ana damu ya kisaliti. Huyu ni msaliti, hayupo pamoja na sisi kabisa. Tuwekeni mipango yetu sisi wenyewe. Frenki, naomba uende ukamchukue Nondo, tuje tumfanyie kitu kibaya, ili Bimlole ajue kabisa kwamba sisi si watu wazuri. Hivi wewe Simba Dume, mbona unakuwa bwabwa kiasi hicho? Kwa akili yako wewe na upara wako huo, unafikiri kwamba huyo Frenki Cheupe Mangala anaweza kumdhibiti Nondo? Nataka akakamuliwe nyunga. Hawezi kumleta Nondo kwa namna hiyo. Huyo ni maandazi tu bwana mdogo.
Kwa nini asiweze? Nondo hana uwezo wowote wa kupambana na wachawi. Frenki, unaiweza hiyo kazi. Nenda kamlete Nondo hapa. Usimsikilize huyu Bungubungu.
Frenki, wamekuchoka hawa, wanataka uende ukalambishwe dole. Ole wako yakanyage. Mimi siendi. Kwanza tupo nje ya makubaliano kabisa. Yaani mmenifanyia kitu ambacho sio, kwa sababu mmeniambia mimi nilete kafara, nimeileta. Na mliniambia tu nikileta kafara mnanipa alimasi naondoka. Sasa iweje sasa hivi mnanipa makazi mengine? Naombeni alimasi niondoke, mimi nishamaliza kazi yangu.
Manyuzi, we Frenki, wewe nisikilize kwa makini. Narudia tena, nilikwambia kwamba hapa hupati chochote na huruhusiwi kuondoka hadi vita iishe.
Unasemaje? Yaani mimi siruhusiwi kuondoka na wala sipati chochote? Kwa namna gani hasa ya kikatili? Haiwezekani. Yaani kama ndio huo mfumo, mimi nipo tayari kuungana na mabwanyenye kwenye hekalu la makofi. Niacheni niondoke kama mmeshindwa kunipa alimasi. Niacheni niondoke, nitavuruga kilinge hiki.
Allah! Allah! Allah!
Jamani, huyu bwana mdogo atatuharibia mipango yetu. Hebu tumwache aondoke. Wameondoka watu wengi hapa. Mzee Mdoe, Mtu Moto, Sembuse yeye, Cheupe Mangala, mtoto maandazi kiasi hiki.
Kwa nini tumng'ang'anie? Acha ondoke, tumvue uchawi, aende akaendelee na shughuli zake. Kulaanina huyu.
Na ukiondoka hapa, sahau kuhusu utajiri. Tunakuvua uchawi pamoja na baraka zote za kitajiri ambazo tuliwahi kukupa.
Sasa jamani, simnipe tu hiyo alimasi niondoke nayo.
Tukupe alimasi uondoke nayo? Kaza kishundu, mtoto wa kiume, unajitongozesha.
Sawa, ina maana mimi narudi na upara tu kweli?
Bungubungu naye naomba aondoke. Ni bora tubaki watu watatu lakini tunaoelewana kuliko kuwa na huyu kicheko. Bungubungu kicheko, huna msaada na sisi. Ondoka hapa.
Tawile, Bungubungu tunaomba uondoke. Ulipoishi na sisi hapa Kilingeni panatosha, na tunashukuru sana kwa msaada wako. Ondoka hapa Kilingeni Bungubungu, hatukutaki. Mnadhani mmenikomoa? Ndio mmenipa ahueni ya kuishi, maana hapa si sehemu salama sana ya kuishi binadamu mwenye akili timamu kama mimi. Bakini hapa nyie ambao hamna akili timamu. Acheni mimi niende nikafanye maisha yangu mbele kwa mbele. Kwa helini vipalangoto.
Sawa, mimi nimeamua kuwa mtulivu. Hakuna namna tena, nimetakwa. Bibi Kachala, wewe ndio utakuwa mbunyeto yangu. Lakini Shemtoi antia hasira yule bwana mdogo. Mbunyeto nyeupe kiasi kile, yani kubali, halafu aondoka nayo. Halala. Acha kuwaza ujinga sasa, Athumani Makofi. Wewe ni mme wa mtu. Jitulize, acha umalaya. Sasa hivi kinachofuata ni kwenda kumchukua mzimu arudi hapa hekaluni. Mimi nitakuwa kipaumbele. Tuhakikishe Bi Kachala tunamkamua nyunga kiasi kwamba aondoke hapa duniani. Nataka kummaliza.
Shemtoi, demu yuko wapi? Mimi sina demu, usiniulize hayo maswali bana, unaniumiza moyo. Demu amechukuliwa na wenyewe.
Safi, safi kabisa. Nimefurahi kusikia hivyo. Shemtoi, mtoto mdogo, umalaya jaba, ndo utulize kipyelego sasa hapa hekaluni. Sasa hapa ndo akili yangu imekaa sawa. Nipo pamoja na Bimlole. Kinachofuata ni kutuma jeshi kwenda kumchukua mzimu kwenye kilinge cha mzee Bungubungu.
Shemtoi, Kitundu,
munifuate. Tunaenda kwenye kilinge cha mzee Bungubungu. Haturudi hapa hekaluni hadi tuhakikishe twarudi na mzimu.
Vita hii ikiisha, lazima nimuoe Kalunde.
Sijui nishiende, sijui niende, ila wanaume wenzangu wote wameenda vitani. Ya nini mimi kubaki hekaluni? Naenda. Wanyang'indo ao, ao Wanyang'indo. Nyie vide mbona hamuitikii? Simba Dume, acha mimi niende nikamchukue Nondo, tuje tumfanyizie. Athumani Makofi.
Si mie tu, twaja wote. Leo lazima mzimu atoke. Uvamizi!
Simba Dume, acha ujinga. Wewe ndo mtu pekee hapa tunakutegemea, na wewe ndo mwanaume uliobaki hapa kilingeni. Uvamizi wa nyokwe, kaza mwanaume, kaza. Hapa ni kupambana tu.
Hiki kidemu nacho kinabwabwaja tu, nahisi kina upweru. Demu, una upweru? Nakuuliza demu, una upweru? Eti pambana, apambane na nani bwana mdogo? Hapa tumefata kitu kimoja tu. Tunamhitaji mzimu arudi hekaluni kabla hatujakigeuza hiki kilinge kuwa uwanja wa vita. Bi Kachala, Bi Kachala, wape mzimu wao waondoke hawa mabwana, mimi sitaweza kupambana nao.
Mamae, Bi Kachala mimi mwenye kisogo kama usukani wa meli nitoe mzimu? Labda sijawa mimi. Pigeni nife, ila mzimu hapa hatoki. Sitakaa nikupe mzimu, Athumani Makofi.
Bibi Kachala mwenye sura mkwaluzo kama andazi, kama umechagua kufa si mbaya, lakini kama tulivyokwambia, si hapa leo hatutoki bila mzimu. Kula chuma hiyo.
Simba Dume, pambana nao.
Nipambane nao kwiyo? Mimi sina uwezo wa kupambana na hawa mabwana. Nimekwambia sina uwezo.
Rudisha mzimu wa watu yaishe, watakukamua nyunga, kilanga chako kitakuponza wewe bibi wewe.
Ha, yani kwa mawazo yetu tumekaa hapa kilingeni, tunategemea tuna kidume cha nguvu, simba dume, kumbe mwanaume si mwanaume, ni kitunguu swaumu. Wewe mbona unakuwa mlenda kiasi hicho? Komaa mwanaume, kaza sauti, hakuna kurudisha mzimu hapa. Mimi ni mlevi, nina kesha ba, ai, nina kesha ba. Shasha mnavochelewa mnanichanganya akili. Kama mimi hapa Shemtoi ni mlevi, shasha mnavochelewa kutupa mzimu mnanichanganya akili. Mimi nataka nikamwagilie moyo, mnatuchelewesha. Bikachala, leta huyo mzimu. Ashumani, muwashie moto hadi mzimu amtoe.
Mnaona kazi hiyo? Watu wenyewe wanaonekana hawana akili timamu wao. Wapeni mzimu wao waondoke bwana.
Bikachala, kaza kishundu, hakuna kuachia mzimu hapa. Yani leo hapa leo mtaniua. Athumani nasema utanimaliza, mzimu simtoi, hatoki mzimu hapa ndugu yangu, ni bora muondoke. Lana sumaka kanga lubeta na omali. Bikachala ywanirudisha utotoni. Nakwambia ywanirudisha utotoni. Usitake nirudishe enzi zangu hapa nikakufanya kitu kibaya. Kwanza ngoja nikupalaze na hii inaitwa kitwango mtwango. We, chukueni mzimu wenu muondoke. Unanitekenya pabaya. Karaba, waonyeshe mahali ulipo mzimu wao, wamchukue waondoke, wataniua hawa.
Changamka we demu, bado tuna kipindi kirefu cha maandamano. Shemtoi, ambatana na hiyo mbunyeto, chukua mzimu. Nimemisi mke wangu Bikachala, kwa nini asirudi nyumbani? Ile vita na mabwanyenye kutoka kwenye hekalu la makofi siyo vita ya mchezo mchezo. Kamwe wachawi hawawezi kushinda. Sasa kwa nini asirudi nyumbani? Atakuja kufa vibaya mke wangu. Bikachala we, rudi nyumbani mke wangu. Ama nirudi kwenye kilinge cha mzee Bungubungu nikamshawishi mke wangu arudi nyumbani? Hapana, nimezingua kule. Nimewadanganya eti mjomba wangu kameza shoka. Kameza shoka wapi? Nimekimbia vita. Wataniimbia wimbo wa uzalilishaji. Aku siendi. Afande, hapa ndo ofisini kwa Frenki. Ni siku tatu sasa zimepita toka atoweke na demu wangu. Hajarudi hapa. Na bahati nzuri nilivyoenda pale baa ndipo nikamkuta yule demu wangu, na hisi alisaidiwa na washikaji wengine. Sasa we hapo ndo mzembe. Maelezo uliotoa mwanzo ni tofauti. Ulisema kwamba demu wako ametekwa na watu wasiojulikana. Kumbe ametekwa na Frenki, mtu ambaye unamjua. Kwa nini hukusema hivyo mwanzoni? Sasa hapa mimi siondoki hadi huyo Frenki arudi.
Samahani Faza Benard, wale wachawi wamenizingua, hawajazingatia maokoto. Na huyu askari amefata nini hapa ofisini?
Upo chini ya ulinzi. Nyoosha mikono yako juu kabla sijakusogelea hapo.
Mzimu kambona mzimu, nenda hekaluni ukaendelee na maisha yako.
Sasa mabwana, mzimu wenu tumeshawapatia. Tunaomba muondoke hapa kilingeni.
Lana sumaka, twaondokaje bila kulipiza kisasi? Haiwezekani, lazima nilipize kisasi. Hukumbuki Simba Dume, ulinigeuza mbuzi weye. Jamani we baba Athumani Makofi, tunaomba umsamehe mzee wetu, msamehe Simba Dume, hata kuja kurudia tena kukuchezea.
Msamaha wa kisingeli huo. Msamaha gani mlenda kiasi hicho?
Jamani, mimi Bikachala na upara wangu huu, ukatili, mwendo wa ngili mkia juu, na hapa mbele zenu uchawi naacha, na sitakuja kurudia kulichezea hekalu la makofi. Ila nilikuwa naomba mumuache, mumsamehe babu yetu Simba Dume.
Mimi mwenyewe na hapa, wakinisamehe uchawi naacha, naenda kulea familia. Nina familia mimi Simba Dume.
Na mimi hapa Karaba na hapa, mkimuacha huyo Simba Dume mkamsamehe babu yetu, na hapa kwamba nitaacha uchawi, halafu nitaolewa bila mahari na huyo hapo, huyo nani huyo Black America Kitundu.
Yaani katika siku ambazo nimefurahi ghafla tu na moyo wangu umesuuzika, suzi suzi ni leo. Sasa ya nini kuwamaliza viumbe wa Mungu? Athumani, Waache viumbe hawa waendelee kung'ata. Tumchukueni mke wangu Karaba, tuondoke hekaluni. Cheupe Mangala, ai, Cheupe Mangala. Kwa kiapo hicho hatuna budi kuacha salama. Karaba, ongozana nasi twende hekaluni. Mke wa Kitundu Karaba, Cheupe Mangala, wewe utaenda kuwa malikia wa hekalu.
Mzimu huyo mzimu,
Mzimu karudi,
mzimu huyo mzimu,
mzimu karudi,
mzimu huyo mzimu.
Mzimu karudi. Mwenyekiti, nina furaha sana leo, siamini kama mvua inanyesha. Niliwaambia mimi, mvumilivu siku zote hula mbivu. Mngekikimbia kijiji chenu bure tu. Mmeona sasa, neema imerudi, ukame kwisha habari sasa. Yani natamani nishinde hapa nje ininyeshee kutwa mzima. Asante Mungu.